Zile changamoto ambazo mmetupatia kama serikali tutahakikisha tunakwenda kuzifanyia kazi kama ambavyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza kulinda ustawi wa haki za watendaji, hasa wale watendaji wa muhimu ambao ninyi ni sehemu ya watendaji muhimu ambao rais wetu Dr. Samia anawathamini sana sana. Mheshimiwa Rais anathamini sana nafasi ya wauguzi katika kuwapatia huduma bora wa Tanzania. Na ndio maana katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, jumla ya wauguzi na wakunga 25,206 wameajiriwa. 25,206 wameajiriwa. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wameajiriwa na wamepangiwa vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya katika ngazi mbalimbali nchini. Aidha, katika kipindi cha miaka mitatu cha uongozi wa serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa zaidi ya shilingi BILIONI 916.6 umefanyika uwekezaji huu wenye lengo la kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya ya msingi, ununuzi wa vifaa tiba na mafunzo mbalimbali yametolewa. Ujenzi wa nyumba za wauguzi na waganga zimejengwa. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Ni mengi yamefanyika, lakini hapa tutayazungumza machache ambayo rais wetu yalikuwa ni kipaumbele chake kikubwa. Mheshimiwa Rais amefanya ujenzi na uendelezaji wa hospitali mpya za halmashauri 127. Hospitali 127. Amefanya ukarabati wa hospitali kongwe 50 za halmashauri. Amefanya ujenzi wa vituo vya afya 367 ikijumuisha vituo vya tozo 234. Hii ni rekodi ambayo haijawahi kuwepo toka tupate uhuru wa taifa letu. Ni rekodi ambayo haijawahi kuwepo. Na msistaajabu, haimkini watu wengi watakosa ya kuongea kwa sababu hawakutegemea kwamba rais huyu anaweza kufanya maajabu ya namna hii. Tumpigie makofi mengi sana. Amefanya ukamilishaji wa maboma ya zahanati 980. 980. Amefanya ujenzi wa vituo vya afya 367, 367 ikijumuisha vituo vya tozo 234. Amefanya ujenzi wa majengo 83 ya kutolea huduma za dharura, yani EMD. Majengo 28 ya huduma za wagonjwa mahututi, yani ICU, na ujenzi wa kituo cha kutibu magonjwa ya mlipuko. Ndugu zangu, kwa mara ya kwanza katika historia tunashuhudia magonjwa mbalimbali yakipata tiba katika maeneo ambayo Watanzania hawakuwahi kutegemea. Katika uwekezaji huu, Mheshimiwa Rais amezingatia usawa katika maeneo ya mijini na amezingatia usawa katika maeneo ya vijijini, usawa katika makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na wenye ulemavu, wazee, wanawake na watoto. Lazima nikiri, nimevutiwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu. Nawapongeza sana. Wauguzi ni sauti inayoongoza. Wekeza katika uuguzi, heshimu haki, linda afya. Kauli mbiu hii iwakumbushe ninyi wauguzi kutenda haki, kutoa huduma kwa wakati na bila ya upendeleo, na kwa kuzingatia sheria, kuzingatia kanuni na kuzingatia taratibu za utumishi wa umma na miiko ya kitaalamu kwa kada ya uuguzi na ukunga.
Katika kipindi cha miaka mitatu katika sekta ya afya tulipata karibu bilioni 67 milioni 988 laki 966. Fedha hizi zimekwenda kufanya mambo makubwa. Tumeweza kutumia Bilioni 4 kujenga zahanati zetu 72, lakini bilioni 9 tumeelekeza katika ujenzi wa vituo vya afya 23, lakini vile vile tumewekeza katika bilioni 7.4 kwa ajili ya vifaa tiba, kwa ajili ya hospitali za hospitali, vituo vya afya na zahanati. Tumepata vifaa CT scan, digital x-ray, mashine mbalimbali, vitanda vya wagonjwa, ambulance na vyote hivyo. Pia tumepata bilioni 12 kwa ajili ya kuongeza hospitali zetu za wilaya 6. Kwa hivyo sisi kila wilaya sasa hivi tuna hospitali za wilaya, lakini vile vile tumeweza kukarabati hospitali za nyingine na hivyo kufanya kila wilaya katika wilaya zetu 8 zote kuwa na hospitali za kisasa za wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jiji letu la Tanga tuna hospitali, lakini vile vile tuna shilingi karibu bilioni 1 na milioni 137 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya 19, pamoja na shilingi milioni 250 ambazo zimetumika katika ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi ICU katika halmashauri yetu ya wilaya ya Pangani. Maboresho haya yameongeza vituo vya afya sana na kupunguza vifo, lakini vile vile vimeongeza vifo vya watoto na vimepunguza vifo vya watoto na wakina mama, lakini vile vile vimesaidia kuweka karibu huduma na kuhakikisha kwamba basi huduma hii inaboreka.
Kuanzia jana kumekuwa na mawasilisho ya kitafiti ambayo yamefanywa na wauguzi na wakunga, ambapo haya yote ni kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma za kiuguzi na ukunga. Pia tumekuwa na mdahalo wa wazi wa kitaaluma kupata muafaka wa changamoto zinazoikumba taaluma ya uuguzi na ukunga na namna gani ambapo tutaweza kufikia muafaka wa namna gani ya kuzipunguza na kuboresha huduma za uuguzi na ukunga. Mjadala huu umehusisha si tu wauguzi, lakini pia tumewakaribisha wenzetu wanaopokea huduma za uuguzi na ukunga ili na wao waweze kutoa tathmini watuonavyo na nini tufanye ili kuboresha huduma za uuguzi na ukunga. Lengo kubwa, ndugu mgeni rasmi, ni kuhakikisha kwamba huduma za uuguzi na ukunga ni bora na zinapokeleka na kukubalika na wananchi wote. Ndugu mgeni rasmi, katika kuboresha huduma za uuguzi na ukunga, chama kinaelekeza wataaluma wetu kutimiza wajibu wao kwa weledi mkubwa kwa kutoa huduma za kiuguzi muda wote na si vinginevyo. Ndugu mgeni rasmi, naomba nilisemee hili kidogo. Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya halmashauri na maeneo yetu, wauguzi kupangiwa majukumu yasiyo ya kwao na yako nje ya mawanda yao, kwa maana ya scope of practice. Hili pia tumelifuatilia na tumeona ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaathiri utoaji wa huduma za afya. Mtu anajikita kutumia nguvu nyingi kwenye jambo ambalo si la kitaaluma na wala haliko kwenye wigo wake.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wauguzi wenzangu, katika mkutano huu ambao tutaadhimisha na siku ya wauguzi duniani ambayo itafanyika tarehe 12 mwezi wa 5, ikiwa ni kilele na pia ni kumbukumbu ya muasisi wa uuguzi duniani Bi Florence Nightingale ambaye alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 1820. Basi ni imani yangu kwamba sisi kwa umoja wetu na wingi wetu maadhimisho haya yatakuwa yenye furaha kama ambavyo wauguzi huwaga hatunaga shughuli mbovu. Nasema uongo? Basi pia wauguzi wenzangu, kabla sijamaliza nichukue fursa hii kuwasihi sana. Niwasihi sana wauguzi wenzangu. Kwanza kabisa, kila tukikutana huwa tunakumbushana swala zima la kujiendeleza kielimu. Tutakapojiendeleza kielimu, maana yake tutaweza kutoa huduma bora zaidi. Kwa hiyo tujitahidi sana, ikiwa ni elimu ya online, lakini tukienda kwenye vyuo siku zote tu aim haya kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha huduma hizi. Lakini pia kama ambavyo inavyojulikana tunatoa huduma kwa 80%. Hebu twendeni tukatoe huduma staha, huduma bora, huduma zinazojali utu, upendo na heshima kwa wagonjwa wetu. Wagonjwa wetu wanatutegemea kwa asilimia kubwa. Nawaambia sisi tukitoa huduma staha, malalamiko yakapungua kwenye idara ya afya, Maana yake nini? Hii 20% iliyobaki, madaktari wa famasia, wataalamu wa maabara na mionzi watatufuata tu, kwa sababu itakuwa ni 20%, lakini 80 sisi tumepunguza malalamiko kutoka kwa wananchi wetu. Tujitahidi tutoe hizi huduma kwa kuhakikisha kwamba hii ni taaluma yetu, tuipende, tuitetee na tuifanyie kazi.